Yote na kuinua na kuabudu, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote na kuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote na kuinua na sujudu, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote. Nasogea mbele zako nikiwa mtupu, sina cha kutoa, bali natoa maisha yangu, uyatumie kama upendavyo, uyatumie maishani mwangu. Nasogea mbele zako nikiwa mtupu, sina cha kukupa, bali nakupa maisha yangu, uyatumie kama upendavyo, uyatumie maishani mwangu na sujudu Bwana na kuabudu Bwana. Oh, oh, ooh, mm, mm, mm. Na kuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, na kuinua na kuabudu, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe muweza yote, na kuhimidi na sujudu, wewe ndiwe muweza yote, na kuinua na sujudu, wewe ndiwe muweza yote Baba, wewe ndiwe.
Ye, basi karibu tena katika somo letu linalosema "What is worship?" Nini maana ya kuabudu? Na pia somo letu linasema "Who is worthy to be worship?" Nani anayestahili kuabudiwa? What is worship? Nini maana ya kuabudu? When we are supposed or when we should worship? Je, ni wakati gani wa kuabudu? Where we are supposed to worship? Na mahali gani tunapaswa tuweze kuabudu? And why we are worship? Kwa nini tunaabudu? And how we should worship? Na jinsi gani tunaweza kuabudu? Kwa hivyo karibu tena kipindi changu cha pili, popote pale unaponisikiliza kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya TikTok. Hiki ni kipindi changu cha pili ambacho ninaamini ya kwamba Mungu anaenda badilisha kabisa historia yako. Mungu anaenda kabisa kubadilisha mawazo yako. Mungu anaenda kubadilisha nia yako, na maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyo, na hali yako haitakuwa jinsi ilivyo jioni ya leo, maana Mungu anaenda kufungua kabisa ufahamu wako Na naamini ya kwamba neema ya Mungu itaendelea kuyagusa maisha yako katika njia ambazo Mungu hajawahi yagusa maisha yako, na utajua kwa nini tunaabudu na wapi tunapaswa tuabudu na nini maana ya kuabudu na wapi tunapaswa tuabudu na mahali gani tunapaswa tuabudu na kwa nini tunaabudu na jinsi gani ya kuabudu. Basi moja kwa moja jioni ya leo nataka niendelee na somo langu la ili ambalo naendelea. Ninaamini Mungu anaenda kubadilisha historia yako. Basi fungua nami kitabu chetu cha, kabla ya kitabu nataka niendelee sehemu yetu ya pili ambayo niliishia. Cha kwanza lazima tuweze kujua wazi kwamba ibada ilianza wakati gani. Yaani ibada ilianza wakati gani? Ni muhimu sana kujua kwamba ibada ilianza majira gani. Ibada ilianza wakati gani? Hii ibada ambayo tunaita ilianza katika kipindi gani? Ya, nitaendelea kufafanua hili somo ambalo nimeliandika kwa lugha ya Kiingereza. Ya, tukisoma katika kipengele changu cha pili katika sehemu yetu ya pili ya somo inasema hivi. Inasema hivi, sehemu yetu ya ngapi? Ya pili. Inasema hivi, the Old Testament had four, the Old Testament word for worship is Shakai. The Old Testament word for worship is Shakai. Yani neno la Agano la Kale, maana ibada ilianzia Agano la Kale. Ibada kamili ilianzia Agano la Kale, ambayo tuliona ibada hii ilikuwa ndio ibada ya kwanza ilikusanya kusanyiko la watu wengi mno. Biblia inasema walikuwa zaidi ya watu 3,700,000 katika nchi ya Misri, ambapo kwa mara ya kwanza waliweza abudu kama kusanyiko. Maana kabla ya ibada ya kusanyiko, ibada ilianza wakati wa mababa wa imani, kuanzia Adam mwenyewe na Hawa mpaka vipindi vya kina Ibrahim walikuwa pia wakiwa na ibada, lakini ibada zao zilikuwa zikifanyika katika family. Maanake baba alikuwa kuhani na mama alikuwa nabii ndani ya family, na ibada ilifanyika kwa kichwa cha baba ndani ya family. Kwa hivyo itakusaidia zaidi ili kuweza kujua zaidi haya ambayo nakufundisha, na Mungu aendelee kubadilisha historia yako. Mungu aendelee kubadilisha historia yako. Ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha kabisa msimamo wako, na Mungu anaenda kubadilisha uelewa wako. Kwa hivyo natamani sana ufungue ufahamu wako kwa makini ili tuweze yaelewa haya ambayo tunakwenda kujifunza sasa. Kwa hiyo hapa nasema the Old Testament word for worship is Shakai. Neno Shakai ni neno la Kiebrania ambalo lina S H A C A H. Neno Shakai meaning bow down, maana yake sujudu mbele ya miguu ya muumba wako. Tendo hili lilitendeka miaka mingi sana. Leo tukihesabu ni zaidi ya miaka 5,000 iliyopita kwamba tendo hili lilitendeka ni zaidi ya miaka 5,000, kwamba baba zetu pia walipomoka wa imani wakina Ibrahim, Isaka na Yakobo mbele ya miguu ya Mungu wakimwabudu kwa njia ya kumsujudu. Na neno hili la Kiebrania, neno shakai, which means bow before the feet of your maker, the creator of the universe. Bow before the feet of your creator, yani sujudu mbele ya miguu ya aliyekuumba. Tukienda kwa haraka kitabu chetu cha Kutoka, utaweza pata neno hili ambalo linazungumza juu ya kubow down, Kutoka ile sura yetu Agano la Kale ya 4, Exodus chapter 4, Kutoka ile sura ya 4 utapata neno hili Exodus chapter 4, tukisoma kuanzia ule mstari wetu wa kuanzia mstari wetu wa 30. Kutoka sura ya 4 tuanzie mstari wetu wa 30. Inasema hivi, Kutoka 4:30. Biblia inasema hivi,
Nasogea mbele zako nikiwa mtupu,
Kutoka sura ya 4, I'm sorry, tukianzia ule mstari wetu wa 30.
sina cha kutoa, bali natoa maisha yangu.
Biblia inasema hivi, and Aaron spoke all the words which the Lord had spoken unto Moses, and did the sign in the sight of people. And Aaron spoke all the words which the Lord had spoken unto Moses, and did the signs in the sight of the people. See in Kiswahili, Exodus chapter 4 verse 30, Kutoka 4:30. Haruni akawaambia maneno yote Bwana aliyonena na Musa, akazifanya zile ishara mbele za watu. Akazifanya zile ishara mbele za watu. Angalia mstari wa 31, Kutoka 4:31, Exodus 4:31. I read in English. And the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that he had looked up their affliction, then they bowed their head and worshipped. I repeat again. And the people believed, and when they heard that the Lord had visited the children of Israel, and that they had looked up their affliction, then they bow their heads and worship. Then they bow their head and worship. Angalia kwa Kiswahili, watu wakaamini, na waliposikia ya kuwa Bwana amewajilia wana wa Israeli na ya kuwa ameyaona mateso yao, wakainama vichwa vyao wakasujudu. Bwana amewajalia. Maana yake Mungu wa Israeli anaitwa Yehova, sio Jehova, Yehova Elohim. Neno Yehova maana yake Mungu, Elohim maana yake Bwana. Ndio maana nilikufundisha ya kwamba Mungu wa Israel na Mungu wetu sisi wa Kristo ni mmoja, lakini anafanya kazi katika Utatu Mtakatifu. Anafanya kazi kama Mungu Baba kwa ajili ya huruma zake kwa watoto wake, na kama Mungu Mwana kwa ajili ya upatanishi na wokovu, na Mungu Roho kama kiongozi na mwalimu wa kumfahamu Mungu aliye hai. Kwa hiyo waliposikia kwamba Mungu wa Israel amewajia Bwana wa Mungu na amekuja kuwaokoa katika mateso yao ya Farao, maandiko yanasema kwa mara ya kwanza automatically wakapomoka mbele ya uwepo wa Mungu, nao wakasujudu, kisha wakamwabudu Mungu. Kwa tendo la ibada Kiebrania inaitwa maanake shakai, maanake bow before the presence of God. Ndio tendo hili ambalo lilifanyika kipindi cha wana wa Israeli. Walimsujudia Mungu wa Israeli, lakini walisujudu baada ya kusikia neno la Mungu. Na lile neno la Mungu alipolihubiri Haruni pamoja na Musa, ishara na maajabu vikafanyika. Maana Mungu wa ukweli huwa mara zote huwezi mwabudu pasipo kujidhihirisha kwanza kupitia neno lake, lakini pili pasipo kudhihirisha ishara, maajabu na miujiza. Kwa ishara, maajabu na miujiza sio sehemu ya ushawishi wa mwabudu Mungu, bali ni sehemu ya kudhihirisha yeye ndiye Mungu mwenye uweza wote. Hakuna jambo asiloliweza kwake. Maanake Mungu wa ukweli anapoabudiwa, magonjwa pia yanaponywa, vifungo vinafunguka, laana zinaondoka, wafu wanafufuliwa. Ndio maana Bwana wetu Yesu alitenda mambo makubwa sana kiasi kwamba hata mwisho wa ufufuo wake wanafunzi wake nao waliweza kutambua huyu si mwana wa Mungu bali ni Mungu mwenyewe, nao wakamsujudu. Kwa hivyo tunaona mahali hapa waliposikia neno na wakaliamini wakamsujudia. Maana pili wanasema walipoona Mungu amewajilia. Nilikupatia mfano mmoja katika kipengele cha kwanza, inasema ya kwamba katika ibada yetu sisi ya Kikristo kwamba Biblia inasema ya kwamba God offer himself in a person, kwamba Mungu anajitoa mwenyewe binafsi kwa mtu mmoja mmoja, anajidhihirisha ili amwabudu in a personal relationship and man respond. Tunaona hawa wana wa Israeli Mungu alipoajilia na wakatambua amekuja kuwaokoa, wao wenyewe wakaamua kupomoka mbele ya uwepo wa Mungu na wakasujudu na wakamwabudu, maana Mungu ndio aliyewajilia. Hakuajilia Musa wala Haruni.
Mungu aliwajilia kupitia Musa na Haruni. Waliposikia maneno ya Mungu, wakaona ishara, wakamwamini Mungu, wakaokoka. Kwa manake hata taifa la Israeli lilihubiriwa Injili, na walipoisikia ile Injili, walipoiamini, ndipo wakasujudu mbele za Bwana, wakaokolewa na wakaabudu. Manake huwezi mwabudu Mungu pasipo wokovu. Lazima akudhihirishie wokovu wake kupitia neno lake ili akuokoe kama mtu wake. Kwa tunaona neno la Kiebrania worship manake ni shakai. Shakai manake bow before the feet of your Jehovah Elohim. Pomoka mbele ya uwepo wa Bwana Mungu wako. Maanake kumsujudia Mungu manake is a total surrender, total submission. Yaani ni kujiachilia kabisa 100% kwamba mimi siwezi bila huyu Mungu, siwezi ponya huyu Mungu bila huyu Mungu, siwezi okolewa bila huyu Mungu. Kwa hivyo maandiko yako very clear ya kwamba Mungu wetu, ibada ya ukweli, lazima Mungu asujudiwe. Na tendo hili halikuwa jipya. Tuangalie kitabu cha Mathayo, katika Injili ya Mathayo, wakati Yesu amejaribiwa katika jangwa kwa siku 40, maandiko yako wazi yanashuhudia jinsi gani ambavyo shetani alijaribu pia kumshawishi Yesu akizania ni nabii, akizania ni mtume, akizania ni mchungaji, akizania ni mwinjilisti au mwanadamu wa kawaida, ili amtajirishe kwa njia ya utajiri wake. Lakini mtihani ambao alimjaribu shetani Yesu ulikuwa ni huu ambao taifa la Israeli waliposikia neno la Mungu wakaamini, wakaokoka, wakatendewa ishara na maajabu, walipomoka na kumsujudia Mungu na kumwabudu, ambayo inaitwa Shakai, bow before the feet of your Jehovah Elohim. Sasa kitabu cha Mathayo ile sura yetu ya 4 tukianzia ule mstari wetu wa 8, yako maneno nitasoma kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza na Kiswahili. Nasema hivi: again the devil taketh him up into a exceeding highest mountain and show him all the kingdoms of the world and the glory of them. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Mstari wa 9. And say unto him, whom? Jesus, all these things will I give thee if thou will fall down and worship me. Sikiza kwa Kiswahili. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia na kunisujudu. Ndio maana yake ibada ya ukweli ambayo shetani pia anaifahamu mbinguni, alikuwa akimwabudu Mungu aliye hai, kwamba wakati Mungu ananena nawe lazima upomoke mbele ya uwepo wake na usujudu katika miguu yake. Tendo la kusujudu ni tendo la ibada ya kwamba mimi nimesaenda kwa Mungu, yeye ndiye kila kitu kwangu, yeye ndiye mwenye uwezo wa kunifanya niishi au nisiishi. Angalia mstari wa 10. Then say Jesus unto him, get thee hence, Satan, get thee hence, Satan, for it is written, thou shalt worship the Lord thy God, and him only shalt thou serve. Angalia mstari wa 10 kwa Kiswahili. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Na andiko letu tumelisoma kitabu cha Kutoka kwa mara ya kwanza, tunaona taifa la Israeli watu zaidi ya milioni 3,700,000 waliposikia Injili Haruni amehubiri, na walipoona ishara na maajabu, na wakatambua ya kwamba Mungu amekuja kuwatembelea na kuwaokoa na mateso yao, automatically au wenyewe wakarespondi, wakaitikia ile Injili, wakamwamini Mungu, wakadondoka mbele ya uwepo wa Mungu, wakamwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo a pure worship, Maana katika worship ni kuna ile tendo la kusujudu mbele za muumbaji wako, kwamba ukijua yeye ndio kila kitu kwako, huwezi ishi bila yeye, huwezi ponywa bila yeye, huwezi inuliwa bila yeye. Kwa ili tendo ni tendo la muhimu sana katika maana ya ibada, na tendo hili limeendelea sio tu Agano la Kale. Hata shetani alipomjaribu Yesu, majaribu yote, ili jaribu la mwisho Yesu alimjaribu na tendo moja la kumwambia amsujudie. Leo ndivyo hata waabudu mashetani wengi, ili waweze kutendea miujiza kukusaidia, lazima kwanza watataka uwasujudie. Na ndio maana Yesu ameonya sana, usimsujudie mwanadamu hawa yote. Anayesujudiwa ni Mungu peke yake. Hata mitume wa kina Petro waliposujudiwa mbele za kina Kornelio wakasema no, msitusujudie sisi, msujudieni Mungu pekee. Mungu pekee, yeye asiyeshindwa, yeye awezaye, yeye aokoaye, ndiye anayepaswa kushuhudiwa. Hakuna mwingine anayestahili kushuhudiwa isipokuwa huyu Mungu.